Okay.
Faima
Mm.
ni wewe
Bwana basi 26 episodi hii hapa.
kusumbue bibi
Kigongo safi kabisa, mashine bomba naita Nipende Tena, Love Me Again na The Jolly Voice mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele katika episodi ya 26 26 episodi.
abe mwana obozoga nishabaki
Bwana kumbuka namba zangu ni zile zile unanipata kupitia WhatsApp kwa jumlisha 18155889811.
na ndowe
Unanipata huko kama Mr. Burudani The Jolly Voice.
mimi.
Bwana, baada ya kuunga namba zangu hizo au baada ya kunicheki WhatsApp, wewe nitumie neno niunge, alafu moja kwa moja nitakuunga kwenye group langu ambako huko utakuwa ukizipata taarifa mbalimbali, ambao kama kuna dharura yoyote au kama kuna kitu chochote kile ambacho kitatokea, basi taarifa zote nitaweka huko au taarifa zote nitatoa huko. Bwana, tukaianze mashine safi 26 episodi, mashine safi kabisa hii hapa. Wanaita Nipende Tena na Mr. Burudani. Aya, bwana, tuanzie pale pale tulipoishia.
哎，
Bwana, tuanzie hapa.
回来呀？
Sasa mama alimfuata, anaambia bado hajaja.
事儿啊，
Hii na nini inastaajabisha sana.
到现在这么
Ambia mwanangu mbona amekuwa akitoka afu mbona amekuwa akirudi sana nyuma nyumbani. Yao kuna nini kinaendelea? Eman, njoo hapa.
没有听老板说
Hivi mwanangu ashawahi kumention kuhusu mpenzi wake? Eh?
没有啊，
Anaambia hapana. Oh, nimekumbuka.
铺的小姐。
Anaambia ni binti fulani ambayo wanauza mchele nyumbani kwao. Oh?
家境
Anaambia wana soko la mchele, wana duka la mchele.
怎么样，下才行。
Itakuwa ni matajiri. Anaambia kwa nini kuniambia mapema, itabidi nikaangalie eti. Sasa akawa anamuita mmewe.
又有什么大事儿？
Nini tena mida ya usiku hii, eh?
你快去换件衣服。
Badili nguo zako haraka haraka twende tukanunue mchele.
买
Anaambia kununua mchele mida hii, kwa nini usiwaache wajakazi wakafanye kazi hiyo?
起就啊，
Afu pia angalia eti ni usiku sasa hivi eti.
啰嗦你！
Anaambia wewe, mfuata kile ninachokuambia eti tunaenda kuangalia mke wa mwanetu. Kweli? Usikia mpenzi wa mwanao basi ikabidi wafanye vile. Bwana, upande wa pili huku jamaa wako yuko huku. Shinli. Jamaa unaambiwa bado haja give up na binti. Bado anaendelea kumfuata. Na leo alikuja tena. Jamaa penzi anamsumbua.
送你出去啊。
Sasa akiwa hapa, baba yake na jamaa na mama yake pamoja walikuwa wanakuja wakati ule ule. Sasa leo anafika jamaa naye ndo anatoka na binti ndani. Sasa jamaa pia yuko hapa Shinli.
该回去了。
Anambia itabidi urudi sasa nyumbani ukapumzike yue.
这儿跑，
Ambia usio unakuja eti kila siku eti.
的生意上，
Ambia mimi sitaki uwe unanijali sana mimi, afu biashara yako kaiacha peke yake.
生意
的，
Ambia usijali.
我就是想，
Ambia ni kwamba tu nataka kuspendi muda mrefu nikiwa na wewe.
最近有我
Ambia nataka kuspendi muda wangu mwingi nikiwa na wewe. Hata hivyo pia baba yangu pamoja na mama wanachukua uangalifu mzuri dhidi ya soko langu eti.
来
提起过。
Haina haja ya kujali. Ambia baba pamoja na mama ndio wamerudi eti. Itabidi ukae nao kwa muda mrefu zaidi kuliko kukaa na mimi kama hivi. Itabidi ukae na wazazi wako kwa muda mrefu zaidi. Ambia binti mzuri.
陪着他们，
Ambia basi mimi nitaondoka.
明天见。
Ambia kumbuka, usiku mwema. Basi jamaa alimwaga binti na kuondoka. Sasa wazazi wake walikuwa hapa pamoja na jamaa Shinli akiwa anaona yote haya. Ile binti anaenda ndani sasa wakamfuata wazee.
Binti anafunga mlango. Binti, samani, samani.
有事吗？
Vipi, kuna kitu chochote kile? Tumekuja kununua mchele. Mchele tumekuja kununua.
不好，今天已
Samahani. Ambia tumefunga sasa hivi.
阳了，我们好，
Aja. Ambia tumekuja mpaka hapa.
你就
Tuzie basi hata bakuli moja heti. Oh. Basi karibuni ndani. Basi ikabidi waingie ndani. Sasa Yue anarudi nyumbani kwao au anarudi kwake.
一位，
Yue alimuita Shinli. Jamaa alimfuata. Wewe utakuwa unanizoea, yaani mtu wangu, mwanamke wangu namfuata mfuata.
对不起，
Anambia kama ni kwa ajili ya binti Yunli, mimi siwezi nikakusaidia, samani.
你为什么要跟我抢玉莲？
Anambia kwa nini unataka kushindana na Yunli?
委屈，
Kushindana na wewe kwa Yunli?
资格，
Anambia hivi kweli wewe? Anaambia Yue.
你不了解我，
Anambia kwani urafiki wetu wa miaka yote hii kwako haina chochote kile?
根本就是一个自私自利的人。
Anambia siku zote unataka watu wafikirie kuhusu hisia zako na watu wajali kuhusu wewe.
世林，这个做老同学的，
Anambia Shinli. Anambia hivi kwako wewe kitu cha thamani peke yako ni hisia zako, si ndio? Na sio watu wengine, si ndio?
你就玉莲吧，玉伟，
Ambia Yuli hajafunga ndoa na mimi pia sijafunga ndoa. Kwani kuna kitu gani hapo ambacho mimi nakosea?
我会给玉莲
Ambia Yue, mimi nampenda anaambia Yuli pia na mimi na haki ya kumpa furaha Yuli, sio wewe peke yako.
说了，他要给，
Ambia hapana. Furaha ambayo Yuli anaitaka ni mimi peke yake naweza nikampa. Ambia unajidanganya kama ndio unavyozani hivyo.
要到什么时候？好，
Oho, basi sawa.
做好心，我
Ambia itabidi ujiandae, maana mimi pia sito give up na binti, bado nitaendelea kumfuata. We mpumbavu. Jamaa akamshika, ambia nisikilize vizuri. Ukiendelea kumsumbua Yuli, ambia na kuahidi tutakuwa maadui.
不准再插，你势不两
Ambia urafiki wetu utaisha kama hivi na mwisho wa siku utakuwa maadui. Yaani ukiendelea kumsumbua binti, mimi na wewe tutakuwa maadui kabisa. Yaani urafiki kati yetu utaisha. Jamaa alipigwa mkwara. Mpumbavu nini? Yaani unamtesa mtoto wa kike afu sisi tupo tunamtamani.
就找这么紧。
Afu unakuja tu unaleta maneno yako ya ovyo wakati una mke tayari.
不，
Aya, basi upande wa pili huku wazee walikuwa huku.
做的都是小本生。
Ambia ni kwamba tu mchele huu ndio tunauza, hakuna discount yoyote ile.
会在。
Ambia haina haja kuuliza maswali, eti ni sawa tu.
你们家
Vipi familia yako kwani kuna watu wangapi?
哥，
Ambia ni mimi, mama pamoja na kakaangu. Vipi kuhusu baba yako?
爸爸多年了，
Ambia babangu alifariki miaka 10 iliyopita. Oh. Anaambia simple family less trouble.
有什么问题吗？
Anaambia vipi kuna kitu kingine kile ambacho mnataka? Hamna, hamna.
你这么乖巧，
Ambia ni kwamba tu tulikuwa tukijadili binti mzuri kama wewe, wakwe zako atakuwa na bahati kweli kweli.
一定。
谢谢你的夸奖。
Asante, asante.
哎，玉莲，
Ambia Yuli, vipi hawa ni kina nani wako hapa?
他们啊，
Ambia kaka, hawa ni wateja wamekuja kununua mchele.
你的。
Sasa kaka kaangalia, akaona mchele ule ulioharibika ndo binti anataka kuuza.
仓库的
Mchele pia anaupaki huu mchele, kumbuka anataka kuuza katika soko la mzee mzima babake na Shinli.
我见货所以
Ambia nilikuta mchele, anaambia hapana, mchele huu hauzi ukauzwa eti.
为什么呀？
Hemu haraka warudishie pesa zao.
你们开米店，
Ambia vipi kwani kuna shida yote ile? Oh, samanini jamani.
这米有问题，
Anaambia huu mchele kuna tatizo eti, hatuwezi tukawauzia mchele huu.
白跑
Ambia tukipata oda mpya au
来光顾。
ambia tukiingiza mchele mpya sokoni tutawaita au mjoeni tena siku nyingine tutakapoweka, yani tutakapoingiza mchele mpya sokoni.
关系没关
Basi ilibidi pesa yao irudishwe.
没关系。
Ambia hamna shida, hamna shida, msijali.
慢走啊。
Basi sawa sawa. Siku nyingine basi. Oh, kwaherini, kwaherini.
哎，头子，这个女孩挺会做，
Oya. We mzee. Unaona binti ana roho mzuri. Afu pia kaka yake pia ni mtu ambaye anaongea ukweli eti, Kweli mwanetu anajicho, anaambia kweli.
错。
必有。
Karisi kutoka kwangu. Like father like son.
什么？
Nini?
爸妈去临济，
Ambia mama pamoja na baba ambia ndio. Walidai ya kwamba wanaenda kumwangalia mke.
万一被他知道，
Anaambia vipi kama mama akigundua kuhusu binti Yuli pamoja na Shinli?
我
Anaambia nitatoka kidogo. Sasa ile anatoka wazazi wake naye ndo anarudi.
儿子，你又要
Mwanangu, Vipi, kwani unaenda wapi tena mida hii ya usiku?
这么晚了，您跟爸
Mida manaambia baba mama, kwani mnatoka wapi mida hii? Anambia usijali, tulikuwa tukitembea kidogo.
你说，
Oya mwanangu.
去哪儿散步了？
哎，儿子，
Mwanangu.
那个女孩啊，
Ambia huyo binti ambaye alikuwa anafanya kazi katika soko la mchele pale. Kweli mwanangu najua kuchagua eti.
喜欢就
Ambia mimi na babako tumempenda eti.
好的。
Sasa unapanga lini kumleta nyumbani binti huyu? Eh?
儿子，你妈说的对。
Haya mwanangu. Ambia mama yako yupo sahihi. Ambia tunakuamini. Binti huyu unampata eti. Tunakuamini mimi na babako. Ambia unaweza.
加油！阿姨啊，
Oya, yi. Mfunga mlango basi ukalale. Aya, bwana turudi huku.
我去把饭菜热
Ambia vipi una njaa nikachemshe chakula? Anaambia sina njaa. Jamaa amerudi kachoka balaa. Oho.
到结婚礼，
Ambia hii kofia ni kwamba nashindwa kujua ni kitu gani ambacho tunaweza tukampa Yuli kama zawadi yake ya ndoa.
我一直都
Kwa maana hiyo nikajaribu kushona, kwa maana ni muda mrefu sana sijajaribu kushona kitu chochote kile toka nilivyorudi kutoka Japani. Jamaa akakasirika.
还是
Oh, kwani kuna shida yoyote au tunatakiwa kumpa zawadi nyingine tofauti na kofia hii?
改送。
我父亲在争吵，
Anaambia wewe unajua kabisa kwamba mimi na baba tunagombana kila siku.
你怎么
Na unajua kabisa mimi ni kitu gani nafikiria.
成功？
Lakini unawezaje kupretend kama hamna chochote kile kinachotokea na unaishi kawaida tu? Eh?
什么都没有
Unawezaje kuishi kama hivi kawaida tu na unajua kabisa kile kitu vitu vyote vinavyoendelea na kila kitu unachofikiria unajua kabisa.
受，
Unawezaje kupretend kama hamna kitu chochote kile ambacho kinaendelea?
机器人
Eh? Kwani unafurahi mambo yanayoendelea sasa hivi?
我没有欺骗自己，
Ambia hapana. Mimi najua ni kitu gani nataka. Binti anaambia najua ni nini nataka.
我的丈夫
Ambia nataka mwanangu, mume wangu pamoja na baba mkwe pamoja na mama mkwe wakiwa na furaha.
的环境
Hicho ndo kitu nachopenda. Nichukua angalifu mzuri dhidi yao, na nyumba hii ikiwa na amani na watu wote wakiwa na amani katika nyumba hii.
的很好，
Hicho ndo kitu mimi nachotaka. Yaani furaha ya watu wote ndio kitu mimi nachotaka.
我真的
真了不起，
Ambia wewe siku zote unafikiria kuhusu watu wengine, kuhusu furaha ya watu wengine.
满脑子想的都是别人，
Ambia najua kabisa kwamba unaumia mambo yote haya yanayoendelea. Hem, niambie.
害怕玉莲，抢了
Vipi? Itakuwa wewe ndo ulienda kuongea na Yuli na kutaka Yuli na kumforce Yuli aolewe haraka haraka ili mimi ni give up, si ndio?
找玉莲，别人把我抵死了这条心，对不对？
Eh?
我说的对不对？
Ambia nipo sahihi, si ndio? Kwa maana wewe ndo ulienda ukamshawishi binti Yulia kwamba afunge ndoa haraka haraka ili mimi nisimfuate tena.
在你眼里，我是这样。
Binti anaambia kwa maana hiyo ndani ya machoni mwako au kwa macho yako wewe, mimi ni mtu wa namna hiyo, si ndio? Da. Jamaa anadai ya kwamba labda pengine alikuwa ni Kianfen aliyomfuata binti Yuli na kumshawishi na kuongea maneno ambayo pengine labda alimuumiza binti, labda na kumshawishi binti ili afunge ndoa ili jamaa yako a give up kabisa kumfata binti.
我知道你和我一样，
Ambaye najua hujalala, najua wewe ni kama mimi tu umeshindwa kupata usingizi.
我想了整整一，
Ambaye nimefikiria kuhusu kitu hichi kwa siku yote nzima.
不能，
Ambaye nimeamua nitamfuata Yuli.
所以我决定，
Ambia nitamfuata na pia nitamuuliza kweli hichi anachokifanya ameamua kutoka moyoni mwake?
我要去从
Yaani hichi kitu anachokifanya kweli ni kutoka moyoni mwake? Ambia atakaponiambia au atakaponieleza mimi sito, au atakapokubali ya kwamba kweli kitu hichi kakubaliana nacho, mimi sitowahi kumention tena swala hili au sitowahi kuzungumzia tena kuhusu swala hili, na kuanzia hapo tutakuwa na amani sisi wawili. Jamaa alitoka mida ya usiku na kumfata binti Yuli na kumwacha mkewe kitandani. I say, da.
为什么？
Binti anaambia kwa nini?
为什么必须要玉莲的一句？
Anaambia kwa nini mimi nisubiri maneno ya Yuli? Eh? Kwa nini nisubiri maamuzi ya Yuli mimi?
而我苦口婆
Anaambia vipi? Kwani mimi ni nini kwako? Mimi ni kitu gani kwako?
却对你一点影响都没有。
Anaambia muda wote huu mimi sijawahi kukaa hata siku moja akilini mwako.
我在你心里到底……
Anaambia mimi haswa ni nini kwako? Da. Mimi ni nini kwako? Kwako wewe mimi ni nani haswa? Sasa binti akiwa huku ilisikika sauti. Bwana kaka kajipiga na saki la mchele.
哎呀，怎么会压到脚呢？
Ambia kaka vipi tena?
没事，就像
Ambia ni sawa, ni sawa. Ambia ni kwamba tu nilikuwa najaribu kulitoa saki hili kulipeleka pale ili kesho nikasafirisha hii mizigo.
那不行，花钱。
Lakini ndio hivyo eti bahati mbaya imetokea. Ambia lakini ni sawa usijali.
哥，你就别搬了，
Ay kaka. Kwa nini usiwalipe watu wafanye kazi hii?
找来帮忙。
Hebu angalia pia mguu wako ulivyokuwa. Ambia UA.
没钱。
Sikufikiria kama UA anaweza kukutusaidia kuhusu hili eti.
哎，
Basi ikabidi wamfanye UA awasaidie kupaki mizigo yao hiyo.
这点
Aambia usijali, mimi niko sawa tu kufanya chochote kile. Aambia basi sawa, mimi nitapeleka mizigo hii.
好，走，大哥慢点啊！哎，放心吧。
Haya.
于伟，看你东西，
UA, hebu angalia ulivyokuwa. Ambia jasho imekutoka, afu pia kuna unga unga umejaa usoni kama mtoto vile.
孩子是。
Unawezaje kuwa kama hivi? Kuwa mwangalifu basi. Jamaa kamshika binti. Unaambua hakuna furaha kama hii. Yaani binti ambaye unampenda siku zote, yaani ipo siku anakuja tu, yaani from nowhere anakushika mkono na kukufuta jasho au na kukufuta tu unga unga tulipoko usoni. Bwana, wakati yote akiwa anatokea jamaa wako alikuja na kushuhudia mambo yote yanayoendelea. Itakuwaje katika episodi ya 27 na Mr Burudani mitamboni kama kawaida. Bwana, itakwenda kuwaje hii? Anaita The Jolly Voice, mashine safi kabisa, kitu bomba, anaita nipende tena, Love Me Again. Na Mr Burudani mitamboni kama kawaida. Kumbuka namba zangu ni zile zile unaipata kupitia WhatsApp kama Mr Burudani kwa jumlisha 18155889811. Unanipata kupitia WhatsApp The Jolly Voice. 26 tunaishia hapo, tuende moja kwa moja katika episode 27. Nami sina budi dhidi ya kusema bye bye, tukutane huko.